Kwake. Yeye kasomeshwa na wazee wangu masala mengi, lakini hivi mimi nasoma kwake, napiga goti kwake. Wewe hukunishuhudia, wewe hukunishuhudia, wewe hukunishuhudia.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawalahu wa ba'd. Sijui niseme nini katika hafla kama hii ambayo yenyewe yajieleza, lakini Sharifu ameshaniambia hapa niseme la ilaha illa Allah, lakini tuongeze na la pili, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi.
Sallallahu alayhi sallu ala Muhammad sallallahu alayhi
Muhammad
sallallahu alayhi.
ni ismul alam ambayo ni mubtada, Rasulullah ndio habari yenyewe, lakini kuna na idhafa Rasulullah. Huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe ametutambulisha hilo, Mwenyezi Mungu ametutambulisha hilo. Lakini huwa inafanya kazi gani kumsaidia ambaye kwamba ni Muislamu? Kwanza, hii shahada ni kitu kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa alzamahum kalimata taqwa. Sisi tumefaradhishiwa shahada ambao ni Waislamu. Wewe Muislamu, ikiwa shahada ni kwa kutamka, itakuwa ni faradhi kwako wapi? Tumewekewa swala ni faradhi, ni faradhi kwa Muislamu kila siku aitamke shahada mara tano ala sabili luzumi, kwa njia ya faradhi. Lazima utamke shahada kila siku mara ngapi? Mara tano. Utaitamka katika salatul fajri, uitamke katika salati dhuhri, uitamke katika salatul asri, uitamke salatul maghrib, uitamke salatul isha. Ukipunguza moja umefanya makosa makubwa. Lakini ujue shahada ni nguzo. Utekelezwaji wa utamkaji wa shahada namna hiyo, yaliyomo chini yote yanabewa na shahada. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'uhu. Amali zote zobaki hurufaishwa kwa shahada. Tusaisheni shahada zetu zitufae. Shahada imekuja kuhariri moyo wako, yani kufanya moyo wako uwe moyo nyororo, moyo ambao kwamba una ulaini, riqa iingie katika moyo wako, moyo wenye kubeba imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Sayyidina Muhammad, moyo wenye kukubali kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa maana tawakkul, moyo wenye kubeba kila aina ya tabia njema. Ulipokuwa ule moyo umetengea kwa sababu ya kuamini shahada, na kiwiliwili moja kwa moja kitakuwaje? Kitakuwa kizuri. Idha saluhat salaha jasadu kullu. Nimefurahi sana Sharifu kusema kul la ilaha illa Allah, na ndio kilima ambacho kwamba tutakiwa tuambiwe sisi la ilaha illa Allah. Na Maulana Haddad katika kasida yake amesema la ilaha illallah min Allahi narjul ghufran.
Lakini hakuna kufurani bila la ilaha illa Allah. Chochote ukitaka kirufaishwe kwa Mwenyezi Mungu kitangulize na la ilaha illa Allah. Ndo Bwana Habshi biha yansharihu sadri, la ilaha illa Allah biha yanshari, kifua changu kinakunjuka kwa shahada la ilaha illa Allah. Bwana Mtume akatuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtakuwa vipi? Mtafaulu. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hilo la ilaha illa Allah mtafaulu. Muislamu mwenye kutaka kufaulu aseme la ilaha illa Allah, kariri la ilaha illa Allah. Tukawekewa la ilaha illa Allah katika kila mahala. Ukimaliza udhu useme la ilaha illa Allah, ukitoka usingizini useme la ilaha illa Allah, katika adhana useme la ilaha illa Allah, katika iqama useme la, kila mahala. Bali Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anatuambia ile adhana mtoto akizaliwa huadhiniwa, sio? Asema talqinul awwal, na akitiwa kaburini asomewe la ilaha illallah wa talqinul akhir, la ilaha illallah. Akatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye neno lake la mwisho kutoka duniani akafa litakalokuwa la ilaha illallah, inakuwaje? Dakhala aljanna. Alhamdulillah, kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad bila shaka ni kuitangaza shahada. Mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi aliozaa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ni mwezi wa kutangaza shahada. Na ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, yatakiwa usome ile sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini faida ya kusoma sira? Ni kawaida ya wanadamu, kawaida sana, katika mazingira ya kawaida tu. Leo tukitaka kumchagua kiongozi tunaangalia nini? CV, si ndio? Sifa zake, tupate kujua huyu ana sifa gani, yukoje, utendaji wake. Ukimsoma Bwana Mtume Muhammad, ukweli wa kumsoma na kufahamu, utakubali moja kwa moja kwamba huyu kweli alifaa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alifaa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tukiambizana sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maana makubwa sana na ni maana mapana sana kumtangaza mtume, watu wamfahamu sallallahu alaihi wa sallam, wakubali kwamba kwa sifa hizi alifaa kweli kuwa ni kiongozi wa kuigwa. Bwana Mwenyezi Mungu akamweka hana kasoro. Na binadamu uwe na sifa njema nyingi, ikiwekwa ile kasoro hutupa sifa nzuri, akachukua kasoro. Lakini Bwana Mtume hana kasoro sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni kiongozi wa namna gani huu? Ameteuliwa na nani? Na Mola wake. Na ili kusiwe na lolote linalomzidi yeye, akaambatanishwa katika shahada. Inshallah Sharifu hando wala wa kuongea kwa wakati huu. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu alayhi. Sallallahu alayhi.
Maneno ya Ustadh Juma yamenipa hamasa niseme sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikuchelewesheni. Sasa nimpate kumsikia Ustadh Mwenye Baba akasema kila anosifiwa au kila sifa tumsifu binadamu, kisha lakini utasema lakini. Kasema uzuri sana lakini katawilisha. Basi lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo lake lolote lenye lakini. Hana urefu wa kuzidi, hana ufupi wa kupungua, hana sauti mbovu, hana sura mbovu, hakuna lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka jasho lake halina lakini.
Mswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jasho lake likifanywa nini? Utr. Watu kina bibi harusi ndio ikiwa khamisa sisha masahaba wakipata nyinyi mnakula dawa za nguvu. Dawa za nguvu ilikuwa ni jasho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba akipata kama mabibi harusi. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Allah, tumerahika, tumerahika na tumefarajika.
Lakini watu wote matuza mimi
Sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi,
umesema
sallallahu, tumerahika. Wa afdalu dhikri, wa afdalu dhikri, afdalu dhikri. Hizi muyuku mbona zinaleta shida? Wa afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kaka yangu, mlezi wangu, fakhri yangu Ustadhi Juma, na kwa kweli juhudi kubwa anayofanza katika kusomesha, katika na yeye kusomesha, kulea na kufanza, lakini wote katika wote tukiwa katika bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Lakini katika Tariqatul Alawiya anatuchajiisha sana mlezi wetu Sharif Muhammad. Mwenyezi Mungu atuwekee, tunajifakhiri, sio Tariqatul Alawiya tu zote, na Qadiria yumo akiwa nyuma yake na babu yetu Sharif Ahmad mzee mwenye Akitumbini, akiwa yeye kwamba akiweza yeye akijifakhiri na babu yetu sisi mzee Ahmad, lakini sisi pia tukijifakhiri kupitia yeye ambaye anatuunganisha kote kote, Sharif Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutunzie inshallah, ambaye katika tunayoelezwa katika wanachuoni wetu waliobakia, moja katika wanachuoni wakubwa Sharif Ahmad mzee mwenye wa Kitumbini yule, mimi najifakhiri pia ni babu yangu. Moja katika baada ya kumaliza Madrasatul Ihyai nilimfuata Ustadhi Dr. Shaya. Nikumbushe jambo, Sheikh Walidi mara nyingi huwa anasema sema visa vyake, huwa anapenda sana kuelezea majambo, lakini katika historia nilipomaliza kidogo, tunamaliza ustadhi.
endelea, inakolea mtu hiyo.
Nilipomaliza Madrasatul Ihyai nilimfuata Dr. Shaya yule pale alikaa baada ya mzee Ahmad. Dr. Shaya nilimfuata ofisini, namkumbusha kidogo, nikamwambia ustadhi, mimi nimemaliza Madrasatul Ihyai na naishi Magomeni, kwa haraka haraka niende wapi unapopaona wewe? Akaniambia uko wapi? Mimi kama Magomeni ustadhi. Sema pale Magomeni kipindi hicho Ustadhi Muhammad Daru ambaye almaarufu Ustadhi Muhammad bin Said, tumemzoea nani? Ustadhi Daru. Akanipa ishara pale Magomeni kuna Ustadhi Muhammad, nenda pale. Akiwa kipindi hicho anakaa Mikumi nyuma huko Kichangani. Tukatoka nikawa ameanza kusoma pale kwake mwaka 2012, baada ya 2011 kumaliza Madrasatul Ihyai, na mpaka sasa Ustadhi Muhammad ananilea, lakini pia mpaka sasa bado nalelewa na walimu wa Madrasatul Ihyai, nasomeshwa naklan. Ustadhi Sharif Tahir huyo hapo aliyoko hapa, baada Ustadhi Muhammad, baada ya Ustadhi nani? Ustadhi Dr. Shaya, anayefuatia Ustadhi Tahir huyo hapa, mpaka sasa ananisomesha. Lakini pia Ustadhi Saraja aliyetoka kuzungumza mpaka sasa bado wanasomesha, na wengine zaidi bado naendelea kuwagasi walimu zangu wa Madrasatul Ihya. Yamemalizika majengo lakini haijamalizika elimu yao, kwa hiyo bado narudi, merudi Ihya, naendelea kusoma, lakini pia bado nasoma kwa Ustadhi Muhammad Daru mpaka kesho kutwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie. Na baada ya kutoka Ihya sikwenda kokote isipokuwa ni huo nilipewa ishara na mwalimu wangu, na sikwenda kokote mpaka sasa, zaidi ya kurudi Ihya na pia zaidi ya kusoma kwa Ustadhi Muhammad Daru. Mwenyezi Mungu pia atuwekee, yule ni katika mtu ambaye pia amejificha. Vijana ambao pia wanaotaka kusoma walioko Magomeni huwa anakuwepo hapa katika madrasa Ustadhi Uthman, mlezi huyu Ustadhi Uthmani anafanya juhudi kubwa, yuko na Ustadhi Daru pale, wanasomesha Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumanne, Jumatano na Alhamis wanasoma pale. Wapi? Hapo na Ustadh Muhammad Daru. Sisi wakati mwingine tumevijipa majukumu makubwa huko yasiyokuwa na uwezo wetu, ndio tunakaa tunakambatana na vijana wale wa bweni. Mida hiyo tukashindwa kuja, lakini bado tunaendelea kusoma tena na kwa juhudi kubwa anafanza kazi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuafikie. Tumependa kulisema hili kwa kuwa ni moja katika kushajiishana. Tusisome ukasoma ukamaliza thanawi ukajihisi umemaliza, bali sisi pia tulivyomaliza, hata Ustadh Tahir anasemaga mtu akimaliza, ukimaliza hiyo thanawi bado atakiwe uendelee kusoma. Ndio kwanza mwanafunzi unaanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na tujalie sote tuweze kusoma na tuzidi kuendelea na kusoma inshallah.
Ngoja. Kuna kitu wakati mwingine fursa zikipatikana zipatilizwe. Bwana, naomba tutulizanishie kule kwa kina mama, kitu muhimu sana kinataka kufanyika. Wasikilize kinachoendelea. Mabwana, vitu vingine vinapatikana kwa kulakiniwa. Kulakiniwa ni kuambiwa sema hivi, mfano anavyoambiwa ule bwana harusi anapooa. Hii ndio inaitwa nini? Talqin. Kuelekezwa mtu cha kusema. Hapa tulipoeleza masuala ya shahada, Alhabib amenigusia kitu muhimu sana. Katika akili yangu kilikuwemo, lakini nikaogopa kusema. Lakini amekuja mwenyewe ametumbua. Tulakiniwe shahada, tulakiniwe la ilaha illa Allah. Nilipata kumsikia Alhabib Umar bin Hafidh hafidhahullah ta'ala anasema kila mtu anatamka shahada, lakini umeipata kwa nani? Mfahamu, kila mtu anatamka shahada, lakini umeipata kwa nani shahada? Umepata? Kama ulikuwa umelakiniwa, kama tajdidi, utafanya tajdidi. Sawa sawa. Kama ulikuwa umelakiniwa, fanya kama kuifanya upya. Inshallah, kwa kuwa Sharif Said Muhammad Badawi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ameshaligusia hilo, naomba wadogo kwa wakubwa, wa baba kwa kina mama, tusikilize kitu muhimu sana tunataka tuambiwe. Tutafuatisha atakayokuwa anayatamka na tunafuatisha na sisi kwa makini sana. Shahada yako ni shahada, si kwamba imetenguka inaungwa ungwa, hapana, lakini unalakiniwa upate kitu kingine kipya kufanya upya ile ulionayo. Na katika faida za kulakiniana, pengine ulitetereka, unapata unatiwa nguvu, ulijisahau, unakuwa umekumbushwa faida hizo. Kwa hiyo Said Rashid, wewe ni muhimu sana, lakini tahadhari, si maana tukilakiniwa ukawa na wewe unalakinia watu huko. Huna ruhusa kulakinia wewe, ukatamke wewe tu. Sawa. Inshallah habibi, tulakinie.
Kwa hakika jambo hili wao wakifanya mabwana wakubwa sana kuwalakinia watu, na ni silsila anolakinia na yeye kisha lakiniwa na yule kalakiniwa na yule kalakiniwa mpaka kufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wenyewe mabwana wakubwa huwa wakifanya tajdid kama tulio, labda nataka niseme kwa bila speaker labda inataka niseme bila speaker. Kila mtu mkubwa yeye akiwa mkubwa huwa akitaka akikutana na watu wakubwa huwa akiomba kulakiniwa. Mmeona nyinyi hayo? Kila akiwa mkubwa kina Habib Abubakar Al-Adin wakifika wakiwaona mabwana wakubwa huomba kulakiniwa. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana, kwa baraka zao inshallah, na ile silsila iliyokuwa mgongoni kwangu ya wazee inshallah wasimame, niwe ninasema kwa ulimi wao inshallah. So, Huyu kajisifu na mimi ningelijisifu kuliko wewe, lakini semeni bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha